Swahili to English tenses. This is past continuous or past progressive, ni wakati uliopita unaoendelea. Nilikuwa ninafanya. I was doing. Nilikuwa ninakula. I was eating. Nilikuwa ninalia. I was crying. Nilikuwa ninaona. I was seeing. Nilikuwa ninacheza. I was playing. Nilikuwa ninalala. I was sleeping. Nilikuwa ninajaribu. I was trying. Nilikuwa ninajifunza. I was learning. Nilikuwa ninasoma. I was reading. Nilikuwa ninaandika. I was writing. Nilikuwa ninanunua. I was buying. Nilikuwa ninauza. I was selling. Then for this pronoun it, ilikuwa giza kwa kiwakilishi cha it. It was dark. Ilikuwa giza. It was dark. Ilikuwa inanyesha. It was raining. Ilikuwa njema. It was good. Ilikuwa si njema. It was not good. Lilikuwa ni kosa langu. It was my fault. Ilikuwa ni siku yangu. It was my day. Ilikuwa ni siku yangu ya kwanza. It was my first day. Ilikuwa inatosha. It was enough. Ilikuwa nafuu. It was cheap. Ilikuwa si nafuu. It was not cheap, meaning that it was expensive, right? Lilikuwa ni tatizo. It was a problem. But lilikuwa ni tatizo lako. It was your problem, right? It was delicious. Ilikuwa ni tamu, right? It was delicious. Ilikuwa ni tamu. Maybe food, maybe kilikuwa kitamu if you are talking about food. Maybe a fruit. It was delicious. Tunda lilikuwa ni tamu. Yeah, the fruit was delicious, right? So, but if you are talking about food, kilikuwa, with kilikuwa ni kitamu. It was delicious, right? Script number 3. Here we go. Nilikuwa ninafanya kazi yangu. I was doing my job. Nilikuwa ninakula mayai. I was eating eggs. Nilikuwa ninalia usiku. I was crying at night. Nilikuwa ninaona. Oh, I was, nilikuwa ninalia, not ninaona. So here is ninalia over here. So nilikuwa ninalia, ninalia. So I was crying for him. Nilikuwa ninalia kwa ajili yake. So remove that ninaona, then put ninalia. I was crying for him or her. Nilikuwa ninalia kwa ajili yake. Nilikuwa ninacheza naye. I was playing with him or her. You can decide whether to use her or him, depending on the person you are referring to or you are talking about, right? Nilikuwa ninalala hapa. I was sleeping here. Nilikuwa ninajaribu kuogelea, to swim, but kwenda to go.
So nilikuwa ninajaribu kwenda. So is towards to go over here, right? Kuogelea is to swim. I'm sorry for this typing error. Nilikuwa ninajaribu kwenda. I was trying to go. Nilikuwa ninajifunza kusoma. I was learning to read. Nilikuwa ninasoma kitabu. I was reading a book. Nilikuwa ninasoma kitabu, meaning that I was reading a book. Nilikuwa ninanunua gari. I was buying a car. Nilikuwa ninauza matunda. I was selling fruits. Nilikuwa ninauza matunda means I was selling fruits. Next script. So here we are talking about we, right? So we. Yeah, I'm talking about we, me and you, right? So tulikuwa, we were. Tulikuwa, we were going. Tulikuwa tunaenda. Tulikuwa tunaenda nyumbani. We were going home. Tulikuwa tunaenda kumuona. We were going to see him or her. Tulikuwa tunaenda London. We were going to London. Tulikuwa kazini. We were at work. Tulikuwa tunajaribu. We were trying. Tulikuwa tunakula chakula. We were eating food. Tulikuwa tunajaribu kuogelea. We were trying to swim. Tulikuwa tunakimbia. We were running. Tulikuwa tunajifunza. We were learning. Tulikuwa tunasubiri. We were waiting. Tulikuwa tunacheza. We were playing. Means tulikuwa tunacheza. We were playing. Walikuwa wanaenda. Here we are talking about other people. Tunaongelea watu wengine. Okay? Walikuwa wanafanya kitendo fulani kwamba they were going. Walikuwa wanaenda. Walikuwa wanaenda nyumbani. They were. Walikuwa. They were going home. Walikuwa wanaenda nyumbani. Walikuwa wanaenda kumuona. They were going to see him or her. Walikuwa wanaenda London. They were going to London. Walikuwa kazini. They were at work. Walikuwa wanajaribu. They were trying. Walikuwa wanakula chakula. They were eating food. Walikuwa wanajaribu kuogelea. They were trying to swim. Walikuwa wanakimbia. They were running. Walikuwa wanajifunza. They were learning. Walikuwa wanasubiri. They were waiting. Walikuwa wanacheza means they were playing. Thank you guys for watching this video. Please, if you need all these sentences from the first to the end, I have compiled all of them into this simple PDF book, right? Kama unahitaji hizi sentensi katika mkusanyiko kwenye document moja, nimeziweka kwenye document moja au kwenye hii PDF, unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp, namba inayoonekana hapa 0622908404. Unanipata WhatsApp kabisa kama unahitaji nakala ya hizi sentence, right? So if you need this PDF book of all these sentences I've been talking about in this video, Right, you can get this through WhatsApp. Message me on WhatsApp through this number displaying here. Start with +255622908404. Catch me up on WhatsApp through this number displaying here. Start with this country code because I'm residing in Tanzania. +255, then 622908404. Thank you guys. See you next time. Bye bye.